Mfanyakazi wa shirika la ndege nchini Kenya Airways anasemekana kutuma video katika mitandao ya kijamii kuarifu Wakenya kuhusu ujio wa ndege ya Southern Airline iliyokuwa imebeba abiria 239 kutoka Uchina, sasa anahofia maisha yake. Ali Gire anasema kwamba sasa anasakwa na idara za usalama wakimhusisha na visa vya ugaidi. Kadzo Gunga anatuarifu zaidi.
Ni video hii ya China Southern Airlines iliyosambaa mitandaoni ambayo kwa mujibu wa Wakenya iliwafungua macho ya jinsi serikali haijajizatiti kupambana na virusi hatari vya korona ambavyo vimetia wasiwasi ulimwengu mzima. Video iliyokuwa ikionyesha abiria 239 wakiwasili kutoka taifa la Uchina tarehe 26 mwezi huu wa Februari.
A Chinese airline landed at around 7 a.m. in the morning. This airline, after being marshaled by the airport marshals, checked and taxed and stayed stationary, and there was no activity for more than 1 hour. There were no passengers alighting. So, as at the time this aircraft landed, my client got suspicious because that communication had not been revoked, suspended, or varied.
Kulingana na Danstan Omari ambaye ni wakili wa Ali Gire, bado haijabainika iwapo ni Gire aliyechukua video hiyo, kwani waliofika kulaki ndege hiyo walikuwa wanahabari wa Uchina kinyume na sheria za uwanja wa ndege wa JKIA. Jambo lililoibua wasiwasi kwa Gire kama naibu afisa wa usalama katika sehemu ya Juliet Bay anapofanyia kazi. Ila sasa wema wake umemponza, kwani anasakwa kila sehemu huku akipokea jumbe za kumtishia maisha.
I'd like to say that I'm worried for my life based on the threats that the head of corporate security for Kenya Airways threatened me in his office when we were just two of us on 27th of February.
He has been called by people he doesn't know. He felt that his life was in danger. He went to Kahawa Wendani police station, reported this matter. He was given an OB. So as he is now here, his life is in danger. He wanted to be kept in the police cells for fear of his life.
Ali Gire amefanyia kazi shirika la ndege la KQ tangu tarehe 16 mwezi Januari mwaka 2019 akishughulikia usalama wa ndege na abiria wanaotumia uwanja huo wa ndege. Ila kwenye barua iliyonakiliwa tarehe 26 mwezi huu wa Februari mwaka huu, Ali Gire amesimamishwa kazi kwa muda kwa tuhuma za kuchukua video ya ndege ya China Southern Airlines iliyosambaa mitandaoni hadi uchunguzi wa kisa hicho kukamilika. Hata hivyo, wakili Omari amesema ataelekea mahakamani Jumatatu kusaka amri ya mahakama dhidi ya hatua hiyo, akidai kuwa mteja wake hakuchukua video hiyo ya ndege.
Therefore, before the nation, here is a man who has saved the nation, but who is being branded a terrorist. We will be moving to court on Monday.
Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.